Wapiga kura wapya 224,355 kuandikishwa Kigoma. Ni katika ukurasa wa 4 utaipata habari hiyo gazeti Jamvi la Habari. Wananchi Babati waomba elimu fedha endelevu. Katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wake wa 3 utaipata habari hiyo. Nichukue gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika mageuzi ujenzi. Kwenye ukurasa wa pili wa 11 na 16 ukiingia hapo utakutana na mageuzi ujenzi, ambapo matengenezo barabara, madaraja yaliyoharibiwa na El Nino, matokeo chanya kiuchumi sekta kilimo, madini, utalii, ujenzi miundombinu, kuunganisha SGR, bwawa la Nyerere, ujenzi barabara za michepuo, mizani, usalama barabarani, kuondoa foleni mijini, miji mikubwa, ujenzi, ukarabati wa vivuko, miradi kimkakati, viwanja vya ndege, barabara za lami kuunganisha mikoa nchi jirani. Ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mm.
Naona na sisi tumeanza kuunganisha.
Mm.
Mm.
Ukitokea hivi kwenye soko la mahindi mpaka unafika hapa kama unatembea juu ya lami hivi, ukitokea machinjioni kama unapita juu ya lami.
Umeona eh?
Naona sasa mambo yameanza kuwa mtelezo namna hii.
Bila shaka.
Barabara yetu ya vumbi. Mm.
Sio ya vumbi. Hii ni ya
Mm.
Vumbi, yaani
tifutifu.
Tifu tifu. Ah, lakini kwa sasa hivi tunasema barabara ya vumbi.
vumbi, mbona sasa tuone hilo vumbi?
Mm.
Lakini katamu.
Bwana ni tifutifu,
Mm.
Lakini ni katamu.
kazuri. Esma, unajua Samueli ni hatuwezi kulinganisha na ile ya awali.
Kaendelee kumwagiliwa maji ndo katakuwa kazuri zaidi. Mm.
Ya sasa hivi inatusaidia angalau.
Mm. Mm.
Mm.
Sawa, madaktari matatani madai kutoa huduma za rufani kwenye zahanati ni katika ukurasa wa pili.
So
Habari hii ikiwa inapatikana katika gazeti la Nipashe. Sugu kidedea Msigwa chali miguu.
jana kuna nilikuwa nazungumza na mjomba.
Na mimi nilizungumza naye mjomba bwana.
Mm.
Ananiambia Mbeya imeshinda. Nikamwambia kwa nini unasema Mbeya wakati ni ukanda? Anasema kaka, wacha tuseme tu Mbeya imeshinda.
Kwa sababu kulikuwa kuna msuguano wa hali ya juu kati ya Iringa na Mbeya.
Eh, mm,
Kiti cha mwenyekiti kanda ya Nyasa ilikuwa ni baraa.
mm, mm,
Gazeti Mwananchi nilichukua niliweke kando gazeti Nipashe lenyewe linaandika ahadi hewa ujenzi wa vuluga wa bunge, wacharuka wakihoji kutekelezwa miradi ya ujenzi wa barabara iliyoahidiwa na serikali bungeni. Flatel aweka ushahidi wa sauti, Mdee awaka ujenzi kilomita 2035 za lami kuota mbawa. Bashungwa awatoa hofu, asisitiza itajengwa, ataja vipaumbele. Ujenzi daraja Jangwani wanukia msongamano wa magari kupata dawa. Ni katika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa pili, habari hiyo ikiwa inapatikana humo. Upigaji mwingine wa fedha wa EFD Kigogo mbaroni, polisi yamshikilia kwa uchunguzi ya kiri trafiki kufukuzwa kazi kuchezea mifumo. Ni katika ukurasa wa 4. Vivuko Kigamboni 4, mifumo inavyotishia uhai wa Temesa. Ni katika gazeti la Mwananchi Tanzania kwenye ukurasa wake wa pili, habari hiyo ikiwa inapatikana hapo. Tanzania kuvuna shilingi trilioni 6 ziara ya Samia Korea.
Mm.
Korea huko kuna trilioni 6 kuvunwa.
mm, mm,
Ni pesa nyingi sana.
Shughuli pevu Chadema Sugu ambwaga Msigwa ni katika ukurasa wa 3, habari ikiwa inapatikana gazeti Mwananchi Tanzania. Nikilisukuma kando nichukue Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye likiandika athari za El Nino kugharimu bilioni 986.
mm, mm,
Ukarabati uharibifu kimbunga Hidaya bilioni 84. Barabara Dar es Salaam Lindi Mtwara kujengwa upya. Ujenzi yaja na bajeti ya shilingi trilioni 1.7, vipaumbele 9. Tanzania ya ishukuru IFAD, yani IFAD, miradi ya kilimo na uvuvi. Ni katika ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo. Samia kwenda Korea na mikakati ya uchumi, aiagiza tume ya mipango kutathmini ubora wa miradi. Ni katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bwana, mimi naomba nihitimishe kwenye gazeti la Zanzibar Leo.
mm,
Dr. Mwinyi afanya uteuzi, Dr. Samia ziarani Korea, Ni katika ukurasa wa 3 utazipata habari hizo. Makumbusho kivutio cha utalii, Hemedi anasema katika ukurasa wa 2. Neema za Dr. Mwinyi zinapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Ufaransa ni katika ukurasa wa 4. Kuna Mfaransa mmoja bwana ni mcheza mpira. Alishuka na hicho kibegi na hiyo suruali aliyovaa.
Ni huzuni.
Bongo, bongo, yani waonagi vitu vya maana. Nipeleke kwenye michezo mjomba.
Haya, ni mjomba, nikiangazia magazeti ya siku ya leo, taarifa zilizopewa kipaumbele hapa na kamata gazeti la Wamachinga. Taarifa za kimichezo ni kwamba ngao ya jamii, tuzo za ligi kuu wakati mmoja. Hii ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Wamachinga. Lakini Coastal ya jitosa kwa Saido. Wakati huo nikiangalia taarifa nyingine hapa ni Yanga kupeleka kibegi kileleni, alafu Kifaru asema kwamba Mtibwa itarudi ligi kuu, wataendelea kujipambania huko.
Na Yanga wana kibegi.
Yanga wana sio kibegi.
Maana wao wanapeleka kombe wenyewe.
Wanapeleka kombe kileleni.
Unataka kunitisha. Na Yanga wamepata wapi kibegi tena?
Ukajua kibegi.
Watapeleka kikombe kule kileleni, kile kikombe ambacho wamekipata.
Okay.
Tukiachana na gazeti hilo na sasa nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Taarifa za kimichezo ni kwamba nafasi iliyoshika Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2023-2024 ni nafasi ya tatu, lakini tenesi taifa yazidi kujifua. Hii ni taarifa inayopatikana ukurasa wa 23. Nikiangalia taarifa nyingine hapa ni ripoti ya usajili Simba mapema tu. Katika habari picha hapa namwona Fredi anaendelea kushangilia kuonyesha bashasha.
Licha ya kuwa nafasi ya tatu, lakini bado anashangilia.
Nafasi ya tatu.
Inategemea.
Inategemea.
Inategemeana.
Pengine anajiona yupo tayari kwenye daftari la mzee pale.
Ronaldo aweka rekodi nyingine. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 23. Nikiachana na gazeti hilo na sasa naangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa za kimichezo ni kwamba nyota Simba watoa ya moyoni, lakini Yanga wavunja rekodi zake msimu uliopita. Mtani wao ashindwa hata kufikia rekodi zake akimaliza nafasi ya tatu. Hizo ndo taarifa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti ya asubuhi ya leo, tukipisha taarifa ya habari.
Bana, tupishe kwanza taarifa ya habari na tukirejea hapa moja kwa moja tutarudi na dhoruba la asubuhi. Lakini kwa sasa taarifa ya habari ndio kitu ambacho kinafuata. Tukitoka hapo dhoruba litakuwa linahusika. Karibu sana, na hii ni Kumekucha Tanzania.